Kwa majina yangu mimi naitwa Abel Matias. Kwa kawaida watu wanapokuwa kwenye mahusiano kunakuwa kuna mambo mengi na mazuri wanayotegemea. Kuna mambo mazuri unayofikiria kuhusu baadaye yenu, kuhusu future yenu wewe na mpenzi wako. Sasa je, ni kweli unachofikiri wewe na yeye ndicho anachofikiri? Ni kweli mawazo yenu yako sawa? Inawezekana ukawa unampenda kweli, lakini yeye kumbe hayuko tayari au haoneshi ule upendo ambao wewe unao. Zipo ishara, dalili ambazo zitakusaidia kujua kwamba uliye naye anafikiria kuhusu hatima yenu au la, anafikiria kuhusu future yenu au la. Huenda unapoteza muda haujajua. Sasa dalili ya kwanza ni kukosa mawasiliano ya mara kwa mara baina yenu. Mnapokuwa kwenye mahusiano, naamini mnahitaji mawasiliano ya karibu kabisa. Mnahitaji kujuliana hali, mwenzangu anaendeleaje, anahitaji nini au nini, lakini hii hali inakosekana. Wakati mwingi utakapotaka kuwasiliana huyu mtu unakuta hayupo tayari kuwasiliana, au wewe hakutafuti, na hata unapomtafuta wewe basi anaweza akaleta sababu kwamba nipo busy sasa hivi au kuna kazi fulani nafanya. Kwa hiyo kunakosekana na mawasiliano ya mara kwa mara baina yenu. Mfano, hawezi kukupigia. Sasa mara nyingi unakuta anatumia labda text. Sasa kwa mawasiliano kama hayo yatakuthibitishia kabisa kwamba uliye naye hawazi kama unavyowaza wewe, wala hafikirii kuhusu future yako. Dalili ya pili tunazungumzia kukosa hamasa au shauku kukaa na kujadili kuhusu future yenu. Wakati mwingine unaweza ukatamani mkae pamoja mzungumzie baada yenu itakuwaje, lakini hayuko tayari. Na muda mwingine unaweza ukatamani ukae naye meza moja ili muweze kudiscuss na kuzungumzia kwa habari ya maisha yenu ya baadaye, kwamba itakuwaje, mtaishi vipi, ili kuweza kuweka mikakati mizuri mapema. Lakini unakuta huyu mtu hayuko tayari, na pindi unapoweza kumuuliza zaidi kwamba itakuwaje, anaweza kakasirika na akakununia kabisa. Kwa sababu gani? Swala la future hii halifikirii na ni kitu ambacho kiko out of mind. Kwa hiyo hiyo hapo inakuwa ni ishara ya kujua kabisa kwamba niliye naye hawezi kunifikisha popote. Dalili ya tatu, mtu huyu hayuko tayari kukutambulisha kwa rafiki zake au watu wa karibu wanaomzunguka. Wakati mwingine unakutana na rafiki zake, lakini hayuko tayari kuzungumzia kinachoendelea baina yako wewe na yeye. Hawezi kusema nini kinaendelea, kwamba mna mahusiano. Hawezi kuzungumzia kwa sababu hataki watu wajue. Na hii ni kwa sababu hawezi kufika na wewe mbali. Lazima tu mtaishia njiani. Hawezi chochote kuhusu wewe. Manake hataki wajue kinachoendelea baina yenu. Yeye akikaa, mnaweza mkakutana na rafiki zake, lakini akajitenga kidogo mbali na wewe ili wasijue tu kinachoendelea. Kwa hiyo hiyo pia unaweza ukatambua kabisa kwamba ule naye anaweza kukufikisha unakotaka mfike au la. Dalili nyingine ya kuweza kujua kwamba ule naye hafikirii kuhusu baadaye yenu ni kwamba hawezi kukumbuka matukio muhimu katika mahusiano yenu. Mfano, hawezi kukumbuka siku ambayo mlianza mahusiano, au mfano hata katika matukio labda unasherehekea sikukuu ya kuzaliwa, nazungumzia birthday. Inakuwa ni ngumu kukumbuka kwa sababu hawazi chochote kuhusu wewe. Japokuwa unaweza kuwa ulimwambia tarehe, unaweza kuwa ulimwambia kabisa kwamba tarehe fulani ni siku yangu, lakini akashindwa kukumbuka. Hata akijua kwamba tarehe yako ya kuzaliwa ni ipi au akajua sherehe yako, hayuko tayari ku celebrate na wewe, hawezi kukutoa out, hawezi kukusurprise, hawezi kukuletea zawadi. Yaani unakuta yuko normal tu, yani kawaida kawaida, kwa sababu hayupo tayari au hafikiri chochote kuhusu baada yenu. Dalili nyingine au ishara nyingine kwamba huyu mtu hayuko tayari kupoteza muda wake kwako. Yaani inamaanisha kutoa muda akae na wewe hata saa moja, ataona ni muda mwingi sana na anaona mpotezea, ataona bora akafanya mambo mengine. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia kujua kabisa kwamba huyu mtu hana thamani, hafikiri thamani yako. Kwa hiyo unaweza kukuta hayuko tayari kutoa muda wake kwa ajili yako, na unaweza ukamuhitaji kwa muda fulani mkae pamoja, unaweza ukamuita lakini hayuko tayari, au anakuwa mzito, au anakuwa na excuse nyingi, anakuwa na sababu nyingi za kutotaka muonane. Lengo, hayuko tayari kupoteza muda wake kwako. Kwa hiyo pia hiyo itakusaidia kujua, kufahamu na kuelewa vizuri ni mtu gani uliye naye. Je, ni sahihi au sio sahihi? Anakufaa au hakufai?